Bibi wa Pennsylvania aliyeanguka kwenye shimo kubwa la ardhi alipokuwa akitafuta paka wake, sasa haitarajiwi kuwa hai tena. Mamlaka zilitangaza Jumatano wakati walipotangaza kubadilisha juhudi zao kutoka kwa ujumbe wa uokoaji hadi kwa ujumbe wa uokoaji wa mwili. Elizabeth Pollard mwenye umri wa miaka 64 aliripotiwa kupotea na familia yake iliyokuwa na wasiwasi karibu na saa 1 asubuhi Jumanne, ambao wanaamini alitoweka alipokuwa akimtafuta paka wake Pipa katika mji wa Umoja, kaunti ya Westmoreland. Maafisa wa polisi walikuta gari lake limeegeshwa nyuma ya mgahawa wa Union Jumatatu na mjukuu wake wa miaka 5 akiwa bado ndani yake, zaidi ya saa 1 baada ya alama ya kupotea kutolewa. Shimo la ardhi lilipatikana umbali mdogo na watu zaidi ya 100 walijitolea kumtafuta Pollard ndani ya mgodi ulioachwa. Lakini katika siku mbili zilizopita hakukuwa na dalili za uhai, alisema Trooper Steve Limani wa polisi wa Pennsylvania katika mkutano na waandishi wa habari Jumatano usiku, kulingana na New York Times. Isipokuwa ni muujiza, kwa maono yetu hii ni uokoaji wa mwili, alitangaza wakati wa hali ya shimo ilipoanza kuzorota. Waokoaji walitumia siku ya Jumatano kumpa maji kupitia mgodi wa zamani ulioko chini ya shimo ili kujaribu kusafisha vifusi na kuondoa vifusi hivyo kwa kutumia mashine ya vacuum katika juhudi za kufungua zaidi shimo ili waweze kufikia mgodi, alisema Liman. Waokoaji walitumia siku ya Jumatano kumpa maji kupitia mgodi wa zamani ulioko chini ya shimo ili kujaribu kusafisha vifusi na kisha kuondoa vifusi hivyo kwa kutumia mashine ya vacuum katika juhudi za kufungua zaidi shimo ili waweze kufikia mgodi, alisema Limani. Alilinganisha mchakato huo na kujaribu kuvuta jiwe kubwa kutoka kwenye nyumba ya kadi, kulingana na CNN. Wakati waokoaji walikuwa wakifanya kazi, shimo lilianza kuanguka na wafanyakazi waliokuwepo walifunikwa kutoka kichwani hadi miguuni kwa matope, huku wakibaki katika hatari kubwa wakijaribu kumtafuta Pollard. Lina maeneo ambapo limeanza kuanguka, kuoza na kupinda kidogo, Limani alielezea kuhusu shimo. Tunaogopa kwamba tutaongeza madhara zaidi ikiwa tutaendelea mbele kwa mbinu tulizokuwa tukitumia, alisema Jumatano. Aliongeza kusema kwamba viwango vya oksijeni ndani ya shimo vilikuwa chini ya kiwango kinachohitajika kwa mtu kuweza kudumisha uhai wake. Kwa bahati nzuri, mjukuu mdogo wa Pollard hakujeruhiwa na sasa yuko nyumbani kwa wazazi wake licha ya kukaa kwenye gari kwa takribani masaa 12 katika joto la baridi la karibu kuganda. Alikuwa tu msichana wa miaka 5 aliyekuwa akimsubiri bibi yake arudi kwenye gari, Limani alisema. Inadhaniwa kuwa Pollard aliumizwa kwenye shimo hilo kubwa alipotembea huku akimtafuta paka wake kipenzi. Maafisa walibaini kuwa alitoweka mapema kama saa 11 jioni, wakati wa mwisho alionekana na wateja kwenye mgahawa akitafuta Pipa. Katika utafutaji wa awali, waokoaji walitumia ngazi na kamba ya kuambatanisha, lakini hawakupata dalili za Pollard. Hata huwezi kufika karibu na shimo kwa sababu ya jinsi lilivyoporomoka. John Bacha, mkuu wa kikosi cha zimamoto cha Pleasant Valley, aliambia CNN. Utafutaji mkubwa uliofuata ulitumia kamera na vifaa vya kusikiliza vilivyoshushwa kwenye shimo pamoja na zaidi ya watu 100 walioshirikiana kwa pamoja kumtafuta bibi aliyepotea. Lakini rasilimali na teknolojia zilizotumika katika utafutaji hazikupata sauti au picha za Pollard, isipokuwa kwa kamera moja ilionyesha kile kilichokuwa kinaonekana kama kiatu. Tuseme ni kiatu cha kisasa, sio kitu ambacho kingepatikana kwenye mgodi wa makaa ya mawe huko Margaret mwaka 1940, Bacha aliongeza. Watu wanaoshughulikia sasa wanasema wanajaribu kumtafuta na kufanya haki kwa familia yake. Tunaomba kila mtu aendelee kuwaombea familia zao kwamba hii itakuwa ujumbe wa uokoaji na ndivyo tutakavyoendelea kujitolea, Liman alisema.
Shughuli sasa zinatarajiwa kuendelea kwani wataalamu wa urejeshaji wa migodi wameletwa. Kwani wataalamu wa urejeshaji wa migodi wameletwa kusaidia na hatua za usalama. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.